Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Alhamisi tarehe 19 mwezi wa 7 2018. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 26 mstari wa 7 mpaka wa 9, mstari wa 12 na mstari wa 16 mpaka wa 19. Somo la Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka 30. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia makutano, "Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi." Neno la Bwana. Ndugu yangu, katika maisha tunapata mambo mengi. Yapo mazuri yanayotupatia furaha, yanayotufurahisha. Lakini upande mwingine yapo magumu, shida mbalimbali, matatizo mbalimbali, magonjwa na mambo mengi ambayo yanatusumbua sana, na hata wakati mwingine watu tunakata tamaa. Lakini Yesu ana maneno ya faraja kwetu. Anatuambia kwamba mizigo yote hiyo tunayokuwa nayo, shida tunazokuwa nazo, tuzipeleke kwake. Yeye atazibeba, yeye atatusaidia, atatuondolea matatizo hayo. Tuwe na imani kwa Yesu anayebeba mizigo yetu, na tuwe tayari kuipeleka hii mizigo kwa Yesu. Tusihangaike na mambo mengine, labda kuwategemea watu au kutegemea vitu vingine ambavyo viko kinyume na maongozi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Na tutumie nafasi hii kujiombea kwanza sisi wenyewe pale ambapo tunakumbana na matatizo na shida mbalimbali, Mungu atusaidie. Lakini tutumie nafasi hii kuombea wale wote wenye shida mbalimbali katika maisha yao, Mungu awasaidie. Shida hizi wanazokuwa nazo ziweze kuisha katika maisha yao, yote ikiwa ni kwa sifa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nikutakie siku njema na baraka, na Mungu Mwenyezi akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.